Mpendwa mtazamaji, heri sana kwa sikukuu ya Noeli ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hakika dunia nzima inashangilia juu ya habari njema kwamba Yesu Kristo amezaliwa. Kazaliwa Bethlehem katika pango la kulishia wanyama, na vile vile pia anazaliwa ndani ya moyo wako ili aweze kuwa baraka kwako na yeye aweze kuwa chakula thabiti katika maisha yako. Tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu katika siku ya leo tunalipata katika Injili ya Yohana sura ya 20 aya ya 8 aya ya 2 hadi ya 8. Na kwa ujumla leo kanisa linafanya sikukuu ya Mtakatifu Yohane Mwinjili. Huyu Yohana alikuwa ni moja ya mitume wa Yesu Kristo ambao walikuwa kwa karibu sana. Kulikuwa kuna mitume watatu ambao walikuwa karibu sana na Yesu. Wa kwanza alikuwa ni Petro, wa pili Yakobo na watatu alikuwa ni Yohana. Alizaliwa katika eneo la Bethsaida na akawa ni mojawapo ya wale mitume wa kwanza kabisa kuitwa na Yesu. Wakati Yesu alipokuwa anamponya mama yake mkwe wa Petro pale Kapernaum, Yohana alikuwepo. Yesu alipokuwa amepanda mlima Tabo, akaenda akageuka sura na mpaka Petro akazungumza tujenge vibanda vitatu, huyu Yohana alikuwepo. Kwa tabia alikuwa ni mtu mwenye hasira ambazo za kupitiliza, yeye na kaka yake Yakobo. Siku moja Yesu alikuwa anapita katika eneo la kijiji cha Wasamaria. Wasamaria wakakataa kumpokea, na Yohana pamoja na Yakobo wakamwambia Yesu, hawa wamekataa kukupokea, tuamuru tuagize moto ushuke mbinguni uteketeze kijiji kizima. Yesu akamwambia, hamjui ni roho ya namna gani ambayo mko nayo. Akamwambia acheni. Na Yesu asingeweza kuwakataza, wangeagiza kweli moto ungeteketeza kijiji kizima. Nini? Kwa sababu ya hasira. Wakapewa jina la wana wa ngurumo, Boanerge, kwa sababu ya hasira na kutaka madaraka kwao. Yesu alipokuwa anakula karamu ya mwisho, ni yeye yule ambaye alikuwa ameegama kifuani pake. Na hata baada ya kufa na kufufuka, walivyopewa habari za Yesu kwamba anateswa, anauawa pale msalabani, Yohana peke yake ndio aliyebahatika kuweza kukaa chini ya msalaba. Na Yesu mwenyewe akatangaza akasema, Yohana, mtazame mama yako. Akamkabidhi kwa Mama Bikira Maria, na Yesu akamwambia Mama Bikira Maria, tazama mwanao. Na kuanzia saa ile ile huyu Yohana alimchukua Mama Bikira Maria akaenda naye kukaa naye nyumbani. Baada ya kufufuka kwa Yesu, walivyokuwa wamepewa habari kutoka kwa wale akina mama kwamba Yesu amefufuka, asubuhi ile alfajiri, Yohana na Petro, Yohana alikimbia mbio sana akaenda moja kwa moja kwenye ile kaburi ambalo Yesu alikuwa amezikwa. Na alipofika pale, kwa sababu alikuta ile kaburi kwa wazi, hakuingia ndani. Akamsubiri mpaka Petro akaja, akachungulia mle ndani, akajua hakika kwamba Yesu amefufuka. Na hapo kuna fundisho kubwa sana katika suala zima la maisha kwa vijana wa siku hizi ambao tunapenda sana kwenda kwa haraka, wanapenda sana kwenda kwa kasi, mwendo kasi, wanakimbia sana kwa sababu mna spidi. Mambo mengi sana wanataka kuweza kuyafanya wao, hawana subira ya kutaka ushauri kutoka kwa wazee, kuweza kuwasubiria wazee. Kuna baadhi ya mambo unaweza kaenda kwa spidi sana, lakini ukashindwa kuweza kutatua baadhi ya matatizo mbalimbali ambao umeyaona kwa spidi yako. Lakini wazee kwa sababu ya uzoefu wao wakaja wakakuelezea kwamba hili jambo liko hivi na hivi. Yohana anatufundisha katika swala zima la kuweza kuna baadhi ya mambo kuachia wazee hata kama tuna spidi kubwa sana. Baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni, kanisa lilivyokuwa linateseka na mitume walivyokuwa wanauawa, Yohana naye aliingia katika shida hiyo ya kuweza kuteseka sana kwa ajili ya kumtetea Kristo. Na siku moja wale watesi wakamchukua wakamweka katika pipa la mafuta ambalo lilikuwa linachemka, kwamba amkane Yesu, aache kuhubiri Injili. Akasema, kile nilichokishuhudia kwa macho yangu, kile nilichokiona siwezi kukiacha, siwezi kukataa, siwezi kuacha kuhubiri Injili. Wakamtesa sana, lakini hakuungua. Walivyoona kwamba haungui, wakamchukua wakaenda kumtupa katika kisiwa cha Patmo afie huko. Lakini huko alipokuwepo Mungu akamtuma malaika wake akaenda kupata maono, ndio akaandika hicho kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Tutajifunza kitu gani? Lile tendo ambalo alimsikia Yesu alivyomwambia mchukue mama yako, na yeye akamchukua akaenda naye, ndio hiyo nguvu kubwa sana ambayo Yohana ilimpata hata alipokuwa anawekwa kwenye mafuta hakuweza kuungua. Kwa nini? Haijasikilika kamwe kwamba kuna mtu yeyote ambaye alikimbilia ulinzi kwa Mama Bikira Maria akaachwa. Mama Bikira Maria hawezi kukuacha katika swala zima la mateso. Hata walivyompeleka katika kisiwa cha Patmo walidhani kama atakufa kwa njaa, lakini malaika akaenda kumhudumia akapata mafunuo. Kwa hiyo kuna kipindi katika safari yako ya maisha unaweza ukatengwa, wakakupeleka sehemu mbali sana, mbali kabisa, wakakuacha huko uweze kufa, lakini ukimshikilia sana Yesu, ukimpenda sana Yesu kwa moyo wako wote, atakupatia mafunuo na utafanya mambo makubwa, huwezi ukafa. Yohana leo anasimama kwa wale watu wote wanaompenda Yesu. Mpende sana Yesu katika maisha yako, hutaweza kutetereka. Ni mtume pekee aliyempenda Yesu kwa moyo wake wote na ambaye alikufa kifo cha kawaida. Wale wengine wote walikufa wakiuawa, yeye kwa sababu alimpenda sana Yesu na mama yake alikufa kifo cha kawaida. Ninakutakia Noeli njema, akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.